Style ya nywele unayotumia ni style ambayo pengine Tanzania hasa hasa kwenye makanisa haijazoeleka na pengine haijai kukufanya ukapigwa vita labda kwenye baadhi ya madhabahu kama ni rasta fulani hivi na nini.
Well, sijui sana, labda one of the thing ambacho mimi ninakifahamu ni kwamba mara nyingi ninafanya kile kitu ambacho naona kwamba moyo wangu umekubaliana nacho na ninajua kabisa sijamkosea Mungu katika namna yoyote.
Okay.
So huwa mara nyingi sipendagi sana kusikiliza kwamba watu wanaongea nini, kwa sababu watu wataongea tu bro. Kama watu waliweza kumsema Yesu, mimi ni nani bro? Nitasemwa tu. So at the end of the day huwa ninachokiangalia kwangu mimi ni kwamba hiki kitu ninachokifanya ninamkosea Mungu, kwa sababu the deal of me na Mungu is just between me na Mungu. Yani hiyo ni issue yangu mimi na Mungu.
Okay.
Haimuhusu mchungaji, haimuhusu sijui baba, haimuhusu sijui nani, haimuhusu mtu yoyote mwingine. Ni mimi na Mungu. Kwa chochote ninachokifanya, kama ninaona kabisa kwamba siko kinyume na mapenzi ya Mungu, hicho kitu nitakifanya no matter na mtu mwingine atasema nini. Huwa sitajali mtu mwingine. Yani ili mradi tu kwamba ninachokifanya it's right, na in my spirit na feel kabisa what I'm doing is right.
It's right.
Bro, mimi huwa nafanya, huwa siangalii nani anasema nini. So kujibu swali lako, sijai kupata challenge yoyote kwa sababu mimi nimeanza kufuga nywele muda mrefu. I think tangu mimi naingia kwenye mziki wa gospel na nini, watu wananifahamu kwa kuwa na sasa hivi zimezidi, nimeroll na nini na nini, lakini watu walishanizoea hivyo.
Sema sasa hivi zimezidi.
Mimi nadhani ni mmoja wa watu ambao tayari nilikuwa naingia na kofia kanisani na nini, ambao nadhani vijana wengi sasa hivi wanafanya hivyo, lakini kipindi cha mwanzo najua kuna makanisa walikuwa hawaelewi na nini, lakini kitu kimoja ambacho nilikuwa kama nilichokuambia, nilikuwa tu na make sure kwamba I'm right with God. Kwa nilikuwa nikisimama kufanya huduma, matokeo yanaonekana. Kwa hiyo unashindwa kuja kuniambia nivue kofia, kwa sababu utaniambia nivue kofia ipi sasa? Kwa sababu bezi, na sio tu bezi nalia, mimi I used to be a worship leader.
Bezi linalia mzee.
Kwa hiyo nilikuwa nikisimama mbele nikiworship,
Mambo yanaenda.
matokeo yanaonekana. Kwa at the end of, yes, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana baada ya hapo uje uniambie ni.
Nguvu za Bwana zinashuka.
Alafu kitu kingine, mimi kitu kingine ambacho huwa kinanisumbua sana ni kwamba kwa mfano angekuja mtu mwingine ametoka labda let's say hata Nairobi, tusiende mbali, twende Nairobi.
Okay.
Amekuja mtu kutoka Nairobi amefanya kama mimi, mtamruhusu aingie kanisani kwenu bila shida na nini afanye? Just mimi kwa sababu ni mimi wa hapa, mtaanza kunisumbua.
Tanzania mwenzetu.
Lakini kwa yule hamuoni kama ni dhambi, ila kwa mimi mtaona ni dhambi. Sasa hizi dhambi za kuchagua hizi ni tatizo.